Na mabadiliko ya hii traditional ways ya kufanya biashara ili kutengeneza fusion hiyo ya teknolojia na hiyo traditional way, ndo tunapata mitandao ya kijamii, tunapata digital opportunities. Umeona eh? Mbona unafurahi peke yako bwana? Share na wengine. Umeona nini? Hebu tuambie kwanza. Ehe, umeona nini? Mbona unacheka? Umeuliza nini? Hebu sema.
Nimeuliza kuhusu Zanzibar.
Ehe.
Nikanijibu kwamba Zanzibar ni kisiwa chenye utajiri na utamaduni wa historia kilichopo katika bahari ya Hindi. Nikamwambia nauliza kuhusu wewe, nikamuuliza Halifa anaishi humo? Akanijibu hana taarifa kuhusu Halifa anaishi.
Haya, ndo uzuri wa teknolojia. Sasa nataka kama leo ukitoka hapa, hata kama hujaelewa vitu vyote, toka na hiyo ChatGPT, uliza chochote. Sasa kama wewe ni mwanafunzi, hiyo usiitumie, wasichiti kusoma eh? ChatGPT ni mfumo wa kiroboti. Ukiuliza kuhusu geography itakujibu kiroboti. Kuna systems zina detect artificial information na actual information. Ukiulizwa geography itakujibu masuala ya geography. Yuko wapi yule mwanafunzi wangu Nasri? Yuko wapi yule mwanafunzi? Yule maswali mengi, yule binti yuko wapi? Usitumie artificial kusomea. Ina taarifa zote, ndio ukiuliza hesabu inakujibu, geography inakujibu, kila kitu. Lakini usiitumie kwa sababu huwa tunatumia hizo taarifa kutupa maarifa tu ya kuandika kitu fulani au kufanya kitu fulani. Una swali? Umepata nini? Tushirikishe.
Mimi nilikuwa nataka kujua tofauti ya uzalendo na maadili. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua tofauti ya uzalendo ni nini na maadili ni nini. Kwa hiyo ndo nimepata jibu.
Nimekupa jibu tayari eh? Asante. Sasa kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma kidogo, wakati Dr. Saidi bado ana umri wa chini kidogo, miaka 20 22, ilikuwa kufanya biashara lazima uwe na eneo labda Kariakoo, ni Kariakoo pale, Kariakoo Darajani, utafungua duka, alafu duka lako au ofisi yako utasubiri watu wapita njia waje waingie wanunue, au watu wameambiana bwana kanunue kwa Nasri, watakuja. Kipindi hicho tunafanya biashara ilokale. Mnakumbuka zama hizo eh? Duka labda moja Zanzibar nzima linajulikana na wote mnaambiana nenda kwa fulani, nenda kwa fulani. Zamani Dar es Salaam ilikuwa ni Azikiwe, Samora Avenue, Dar es Salaam, Kariakoo, ilikuwa kuna alternative nyingine. So kipindi hicho lazima ulikuwa uwe na front office nzuri, uwe na ofisi kubwa inaweza kufikika na utumie word of mouth kuambiana, Nasri uje, mwambie na fulani haje. Lakini sasa hivi tumekuja kwenye sehemu ambayo ni nzuri lakini ni very challenging. Inaitwa virtual marketplace. Virtual marketplace. Sasa hivi nyinyi unauza, labda unauza malemba au labda unauza furniture. Wewe umekaa zako Mchikichini, kunaitwaje pale? Panaitwa nini? Mchikichini si panaitwa nini? Umekaa zako pale na furniture zako, hujigusi. Kuna mtu yuko kila siku Instagram anaposti furniture zake. Kuna mtu yuko Facebook anaposti furniture zake. Wewe umekaa pale unasubiri watu wakufuate. Sasa huyu anayeposti Instagram, anayeposti Facebook, anayeposti TikTok, huyu yuko kwenye ule ulingo tunaoita virtual marketplace. Ni ulingo ambao huduma, bidhaa, taaluma, kila kitu kiko sehemu moja. Kama zege, chips zege mnalijua? Yaani kila kitu kiko sehemu moja. Sasa hivi huna haja ya kusema natafuta tiketi ya ndege niende kwa agency nikakate. Tunakata online. Sasa hivi huna haja ya kusema nataka nijue Dar es Salaam kuna ratiba gani, tunaziona ratiba online. Shida ya virtual marketplace imezalisha kitu kinaitwa client upper hand. Maana yake ni kwamba mteja sasa hivi ana machaguzi 200. Kwamba akiingia anatafuta shungi ataandika Aisha Shungi, Suleimani Mashungi, yani wapo wengi, sio kama zamani ilikuwa uko peke yako tu unauza shungi Zanzibar nzima. Siku hizi tuko shungi 60. Kwa hivyo mteja anakuwa na option nyingi kuliko alivyokuwa awali. Ndio maana kwenye hii virtual marketplace